Efeso sura ya 6 fungu la 17 neno la Bwana linasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Tunaenda kujifunza kuhusu neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu lifananishwe na upanga? Kwa nini upanga? Neno la Mungu limekuwa likifananishwa na mkate. Mkate ambao ni chakula. Ukweli ni kwamba ili kwamba tuweze kuishi, tunategemea tuweze kula, tupate viinilishe na virutubisho kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Lakini bado neno hilo hilo la Mungu linafananishwa na upanga. Ni upanga kwa nini? Upanga ni silaha ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya vita na mashambulio mbalimbali. Katika ulimwengu huu tuko vitani. Tuko vitani dhidi ya falme mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Katika vita hii ambayo inafanyika katika nafsi zetu za kila siku, kila mtu anakuwa na pambano lake. Tunategemea kwamba upanga wa Roho ambao neno la Mungu utakuwa ni msaada mkubwa sana katika kuyashinda majaribu. Yesu akiwa jangwani alijaribiwa, na alipojaribiwa alishinda kwa kutumia imeandikwa. Neno hili hauwezi kulitumia ikiwa haulisomi. Kama haulisomi na kulitenda, hauwezi ukalitumia katika maisha yako ya kila siku. Hata majaribu yatakapokuja, hautaweza kusimama. Ni upanga kwa sababu unaweza kutusaidia na kuzifanya akili zetu kumtegemea Mungu na Mungu peke yake. Utakapolitumia neno la Mungu katika maisha yako, utamfahamu Mungu, utafahamu mapenzi ya Mungu katika kila kitu ambacho kinakutatiza. Iwe ni katika huzuni, iwe ni katika furaha, iwe ni katika uhitaji, iwe ni katika kufanikiwa, neno la Mungu bado litaendelea kuwa upanga kwako. Iwe katika Bwana ameandaa neno la Mungu kama kitabu kizuri sana kwa ajili ya maisha yetu. Na neno hili la Mungu linajua hali zetu zote. Hakuna hali ambayo wewe unaipitia ambayo ni mpya, ambayo haipo katika neno la Mungu. Ukweli ni kwamba neno la Mungu unapaswa kulisoma na kujifunza kwa maombi mengi sana. Na hakika neno la Bwana linaposema upanga wa Roho, ni kweli itakuwa upanga wa Roho kwako. Chagua kujifunza neno la Mungu, na kitu chochote kile kisikuzuie kujifunza neno la Mungu isipokuwa neno la Mungu peke yake. Barikiwa, uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda sana.